Wasallam. Ikhwata lislami wal iman, khutba yangu ya leo anwani yake inatuambia na wala tusiwe kama yule bibi, yule mwanamke mzee au yule bibi kizee wa Makka. Hii ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Na wala tusiwe kama yule mwanamke bibi kizee wa mji wa Makka. Ni nani huyu bibi kizee? Akhbari zake zikoje? Kwa nini leo nakwambia usijaribu hata kidogo kuwa kama yeye? Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nahli aya nambari 92 ametutahadharisha tena ametukataza tusije tukawa kama mwanamke huyu. Allah anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Na wala msiwe kama mwanamke yule, msiwe kama yule mwanamke ambaye alikuwa mapema asubuhi akirauka, akiamka mapema kabisa, akisukasuka ukili wake. Alikuwa akiufuma vizuri ukili wake kuanzia asubuhi mapema, lakini cha kushangaza jioni ikiingia tu alikuwa akifumua upya ukili wake. Allahu akbar! Ulama tafsiri wanasema alikuwa mwanamke ambaye hakuwa sawa sawa kichwani, alikuwa mwanamke mwehu, alikuwa mwanamke Wendawazimu, alikuwa na wajakazi wake, wafanyakazi wake, akiwaamsha asubuhi mapema, akiwapa kila mmoja ukili, na kila mmoja alikuwa akiusuka na kufuma vizuri ukili wake. Jioni inapoingia tu anawaamrisha waanze kubomoa na anawataka waanze kufumua ukili wake, baada ya kutengamaa, baada ya kushikamana vizuri na ukili kupendeza na kuwa ya nguvu kabisa. Nini maana yake na nani huyu mwanamke? Alikuwa anaitwa Rita bintu Amru, akiishi katika mji wa Makka. Alikuwa akijenga asubuhi, jioni anabomoa alichokijenga. Subhanallah, hii maana yake wewe ndugu yangu uliyefunga siku 30, wewe ndugu yangu uliyefunga mwezi mzima, wewe ndugu yangu uliyekuwa ukiamka qiyamul lail, uliyemwaga sana machozi mbele ya Mola wako katika visimamo vya Ramadhan, ewe ambaye uliweza kujikurubisha kwa Mola wako kadri ya uwezo wako, ewe ambaye uliweza kumwomba msamaha mbalimbali Mola wako, ewe ambaye daraja yako liliweza kupanda mbele ya Mola wako, usije ukafumua ukili wako siku ya Idi au ndani ya mwezi huu wa Shawwal, utakuwa hauna tofauti na mama huyu. Mama huyu alikuwa na matatizo ya akili. Nawe ukianza kurudia matapishi yako, ukaanza kufanya maovu leo, kisa na mkasa mwezi wa haki umekwisha pita, ukasahau ya kuwa Mola wa haki yupo, na yeye ndiye aliyetuletea mwezi, na yeye ndiye anayetufuatilia, na yeye ndiye atakayetulipa juu ya mabaya yetu na mazuri yetu. Ikhwata lislami wal iman, maajabu yaliyoje kwa baadhi ya waumini ambao walikuwa ni wacha Mungu wazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini leo utawakuta jioni wakilewa. Leo baadhi yao wana usongo ya kuzini. Leo baadhi wana usongo wa kuipa misikiti talaka tatu, bye bye, tutaonana Ramadhani ijayo. Huyu hana tofauti na huyu mama ambaye alikuwa Wendawazimu, aliyekuwa akiusuka suka vizuri ukili wake asubuhi na jioni akaja kufumua ukili wake. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tubtilu a'malakum, wala msiziharibu matendo yenu. Naam, ndugu yangu, kuwa makini mno, usije ukatia doa na dosari visimamo vyako, visomo vyako, sadaka zako, ibada zako, funga yako na matendo mbalimbali uliokuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwana wa chuoni Ibn Rajab katika Lataiful Maarif ukurasa 232 anapokea kauli ya mmoja katika as-salaf as-salih, mmoja katika watu wema waliopita, alikuwa akiitwa Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar alikuwa anapenda kusema, man sama Ramadana wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu idha kharaja Ramadanu asa rabbahu fasiyamuhu alayhi mardud wa babu tawfiqi fi wajhihi masdud. Mwanawachuoni Ka'bul Ahbar alikuwa akisema ya kuwa atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha ndani ya nafsi yake anajisemesha, Idi ikiingia lazima nifanye mambo yangu yale. Yani amefunga, yumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ana hamu Ramadhani ishe, siku ya Idi ayarudie yale mambo yake. Mwanawachuoni huyu anasema atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akawa anapanga na kupangilia ndani ya nafsi yake ya kuwa Ramadhani ikiisha atakuja kumuasi Mola wake kwa kumrudia demu wake, kwa kurudia pombe yake, kwa kurudia ulevi wake, kwa kurudia haramu zake zote. Mwanawachuoni huyu anasema fasiyamuhu alayhi mardud, huyo funga yake atarudishiwa, haitopokelewa. Wa babu tawfiqi fi wajhihi masdud, na mlango wa tawfiq, kuwafikishwa kwake kutafungwa. Allah hatomwafikisha katika lolote lile lililokuwa la kheri. Ndugu yangu Muislamu, katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ausini, niusie ewe Mtume wa Allah. Mtume akamwambia, qul, sema amantu billah thumma istaqim. Daiman wa abadan, sema nimemwamini Allah, ukweli wa kumwamini, kisha kuwa na msimamo katika hili. Naam, almu'min kaljabal la yataharaku yaminan wala shimala, muumini anatakiwa awe ngangari kama jabali, upepo wa Iblis hauwezi kumtikisa. Ama munafiq fahuwa kalalam idha rihu malat ma haithu tamilu, mnafiki ni kama bendera, na bendera siku zote hufata upepo. Naam, sema daiman wa abadan, nimemwamini Allah, nimemshika Allah, kisha kuwa na msimamo katika hilo, usitetereke Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, alipoulizwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam an ayi al-a'mali ahabbu ila Allah, matendo yapi Allah anayapenda mno? Akasema adwamuha wa in qalla. Allah anapenda matendo yenye kudumu, matendo endelevu, hata kama yatakuwa ni machache na madogo. Dumisha machache na madogo uliyokuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wanamjua Mola wao Ramadhani tu, Ramadhani kisha ondoka, kana kwamba wanamwambia Mola, nimekuabudu mwezi mmoja katika miezi 12, bye bye Mola, tutakutana Ramadhani ijayo. Msikilize mwana wa chuoni Bishrul Hafi alikuwa akisema bi'sal qaum la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadhan. Ubaya ulioje, uovu ulioje kwa wale ambao hawamjui Allah isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah katika suratu Ibrahim anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah atawathibitisha wale walioamini kwa kauli iliyo thabit katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Ndugu yangu Muislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa kusema haya yafuatayo. Mwanawachuoni Ibn Rajab, mwanawachuoni Umar Ibn Abdul Aziz na wengine wengi wanatuambia ya kuwa kuna vipimo vinavyojulisha nani na nani ibada yake ya Ramadhani imekubaliwa. Sikiliza maneno ya wasomi wa Kiislamu. Ibn Rajab alikuwa akisema inna Allaha idha taqabbala amala abdin waffaqahu li'amalin salihin ba'da. Allah akimpokelea mja wake matendo yake, amali zake, basi msimu ule ukiisha atamwafikisha kuendelea kuleta matendo mengine yaliyo mazuri. Akasema utakayemuona baada ya Ramadhan anaendeleza ibada ya funga, anafunga na sita, huyo ni dalili tosha kuwa Ramadhani yake imekubaliwa, kwani katika polisi za Allah, katika utaratibu wa Allah, akikukubalia amali yako atakuwafikisha ufanye amali nyingine na nyingine katika amali zilizo nzuri. Salamu hizi ziende kwa wale ambao wanapenda kudanganya watu, wanawaambia sita bwana, lazima urithishe na wazee mkoba wa sita. Sita huwezi kufunga mpaka we mtu mzima. Sita ukifunga baba unaambiwa usiache, ukiacha unakufa, unakufa kabla ya siku zako. Maneno ya uongo kabisa. Yaani Ramadhani iliyo faradhi, ikiwa utapata dharura ya safari ya ugonjwa umesameheka kufunga. Baada ya Ramadhani unatakiwa kuja kulipa. Wanaopanga mipango ya kutofunga sita na wana kauli mbiu kwamba sita baba ngumu, mwana ngumu sita. Nami nakujibu kimwana mwana, usipofunga sita, hii ni dalili ya kuwa Ramadhani yako haikupanda mbinguni. Hayo sikuyasema mimi, kayasema mwana wa chuoni Ibn Rajab katika kitabu chake kinachoitwa Lataiful Maarif. Ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah hupokea matendo kutoka kwa wacha Mungu. Na moja ya dalili ya ucha Mungu ni kuendeleza mazuri uliyokuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na usithubutu kupumua ukili wako baada ya kuusuka na ukawa imara na wa nguvu mwezi mzima wa Ramadhan. Atakayefunga sita huyo amefanikiwa, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana kasiyami dahri, atakayefunga Ramadhan kisha akaufuatisha akausindikiza siku sita katika Shawwal, huyo ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Umekwisha kula ng'ombe mzima ndugu yangu, umebakisha mkia ndugu yangu, usije ukakushinda. Baada ya leo anza kufunga sasa ibada ya sita. Mwisho kabisa, hayo ninayasema takriban kila wakati. Ikhtilafu ya wanawachuoni iliyokuwepo Katika kufunga na kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhan, akwali zilizokuja ni takriban tano, kama alivyosema al-Allama al-Usuli Muhammad ibn Salih al-Uthaymin katika Fathu Dhil Jalali wal Ikram bi sharhi Bulughi al-Maram. Lakini kauli zenye nguvu ni mbili. Ni kauli ya wale waliosema katika wanawachuoni, mwandamo ni mmoja dunia nzima, popote utakapoandama umma wa Kiislamu wanapaswa kufunga. Na kauli ya pili ni kauli iliyosema kila watu wa mji wana mwandamo wao. Ndugu zangu, katika maimamu wanne, Alimamu Abu Hanifa, Alimamu Malik, Alimamu Ahmad ibn Hanbal, msimamo wao mwezi popote pale utakapoandama duniani ni wajibu wa Waislamu kufunga. Imamu Abu Hanifa hakuwa Ansaru Sunna, wala Imamu Malik hakuwa Ansaru Sunna, wala Imamu Ahmad ibn Hanbal hakuwa Ansaru Sunna. Na kusudia Ansaru Sunna jina kama lilivyo jina leo tunaitwa Ansaru Sunna kwa sababu ya kuwahi kufunga. Nasema hawakukutana na Uwahabi. Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuja baadaye. Abu Hanifa hakuwa mwenye kumfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, wala Malik hakuwa mwenye kumfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, wala Ahmad ibn Hanbal hakuwa mwenye kumfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ni kauli nzito kabisa ya wanawachuoni watatu wakubwa ambao walikuwa zama zilizopita. Mwisho kabisa, kwa nini leo tumeswali Idi? Kwanza tumetimiza 30. Pili, mwezi umeonekana duniani kote mpaka Mombasa, kwa habari, kwa taarifa yako, mpaka kadhi wa Kenya safari hii katangaza kwamba mwezi umeonekana Lamu. Nasi Tanzania zamani tulikuwa tukisema kila watu wa mji wana mwandamo wao, kisha tukaanza kubadilika kidogo kidogo, tukasema wale tunaofanana nao katika mwandamo tutawafuata. Tulikuwa tukisikia mara kwa mara tukiambiwa mwezi haujaonekana. Tumepiga simu Zanzibar, tumepiga simu Mombasa, tumepiga simu hadi Komoro. Sasa unajiuliza, huu si wa kimataifa? Si wa kimataifa huo? Komoro unafuata nini shehe? Si mbali. Kenya si nchi nyingine. Tukasema sawa. Leo Wakenya umeuona, Wabongo tukasema lazima tupige ndefu. Ndio mjue ukiamua kufuata sunna hautotetereka. Ukiacha sunna utatetereka. Kuna mtu mmoja rafiki yangu jana akanitania, shehe, vipi unaswali Jumatatu Afghanistan umeonekana? Tukasema hatufungi kwa sababu ya posta iliyoandikwa katika mtandao na picha zimewekwa watu wanaswali Mali, Nigeria, Afghanistan. Hatufungi kwa picha. Haya mambo yanahitaji kufuatiliwa kwa kina. Miongoni mwa kina, kadhi wa Mombasa wa Kenya kasema umeonekana na anajulikana yule, lakini tukaamua kupiga ndefu. Na Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie ibada yetu, atujalie daiman wa abadan tuwe wenye kushikamana, ukweli wa kushikamana na kitabu chake na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na muomba Allah atudumishe katika mema tuliyokuwa tukiyafanya. Na muomba Allah atusaidie tusije tukafumua ukili wetu upya. Namwomba Allah atuepushe na Ibilisi ambaye leo kafunguliwa, bila shaka amerudi na spidi ya 120 akitaka kutusomba katika maovu na katika madhambi. Namwomba Allah aibariki Tanzania. Namwomba Allah aijalie nchi yetu iendelee kuwa ni nchi ya amani, upendo, mshikamano na maelewano baina yetu. Namwomba Allah ambariki mama yetu, rais wetu, kwani kumwombea rais akiwa Muislamu hakuna mipaka katika kumwombea kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu mwezeshe rais wetu Mama Samia, mfanyie uwepesi uongozi wake, ubariki uongozi wake, aweze kutuletea neema kemkemu wa Tanzania. Ya Rabbal Alamin, tubariki Sote tupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tujalie na Ramadhani ijayo tuweze kuiona. Allahumma amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'mal. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.